Hii ni Msasa Online. Mimi ni Godson Mbilinyi na ripoti kutoka maeneo ya Mwenge, Dar es Salaam, barabara ya Bagamoyo. Hapa kuna ajali ya gari ambayo imetokea, gari kubwa limeivaa gari ndogo. Sasa hivi zoezi linaloendelea ni uokoaji. Sasa tumezungumza na shuhuda ambaye ameshuhudia ajali hii na anatuambia haswa kile ambacho alikishuhudia wakati ajali inatokea. Unafahamika kama nani?
Mimi ni Josephat.
Mwenyeji wa maeneo ya Mwenge.
Huwa nakuwa hapa muda mwingine kama leo.
Tumeona kuna ajali imetokea hapa, gari kubwa inaweza kulivaa gari dogo. Unaweza kutuambia umeshuhudia ilikuwaje ajali hii?
Bahati nzuri nimeshuhudia kwa sababu nilikuwa niko mitaa hii, gari ndogo ilikuwa iko mbele, sawa, na hii kubwa iko nyuma. Sasa gari ndogo nilichoona mimi, ingawa sio trafiki, ilitaka ku-U-turn kurudi huku maeneo ya Ifata. Sasa wao walikuwa kama wanafukuzana, umeelewa? Sasa alivyo U-turn huyu mwenye nani naye akaamaki mwenye lori. Kwa hiyo ghafla kaona kama kuna kitu kinatokeza mbele. Kwa hiyo ikabidi akiburuze kile kigari kule kuanzia hapa mpaka maeneo ya ile gari ambaye ni clean ile. Ndo nilichoona.
Kwa hiyo maana yake hii gari kubwa ndo ilimvaa na kumburuza.
Ndio hivyo nakumburuza. Kwa sababu alikuwa anakuja bila kuwasha, yani bila kutoa signal yoyote, kama anaenda kulia au kushoto.
Nani alikuwa kwenye spidi kali zaidi? Gari ndogo au kubwa?
Kwa sababu kwa muda ule watu walikuwa sio wengi. Kwa sababu yani kama walikuwa wanaambatana wote.
Na ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Hii majira wala sio muda mrefu, kwenye saa 10 kama na nusu hivi. 10:30.
Kwa hiyo baada ya ajali kutokea, madhara ambayo umeyatazama kwa wewe wakati unatazama kwa muda huo, ilikuwaje hali?
Kwa muda niliotazama hapa kuna kijana ambaye ametuchanganya. Hatukujua alikuwa kwenye gari ndogo au kubwa, kwa sababu dereva gari kubwa hatujamuona. Ndio wananchi wakaenda wakampa msaada, wakamtoa, wakamweka chini, wakamvua zile nguo alizokuwa amevaa na kumkimbiza hospitali. Sasa ikawa kuna uokoaji wa ile watu mle ndani. Kuna mama alikuwa analalamika mle ndani, jamani niokoeni, afa na nyamaza, jamani niokoeni, ananyamaza. Sasa ndio simu tukaanza kutembea. Bahati nzuri fire nao hajachukua muda mrefu, ikaja clean. Nafikiri ni ya Suma JKT nilivyoisoma pale. Ile clean ya Suma ikawa inainua kibini ile kule juu. Sasa ikashindwa kwa sababu kule kuna mzigo. Ilivyoshindwa ile kibini, nikaona ajaribu kuomba wananchi kwamba njooni nanyi muongeze mzigo sasa. Wakaongeza mzigo pale. Bahati nzuri na fire nao wako faster, wakafika sasa fire. Basi fire tumeona kazi yao kwa kweli. Kwa sababu mle wote waliotoka wale akina mama wametoka salama. Mpaka mmoja atoshangaza watu ametoka na kusema asanteni. Ndio maana sisi tukawa tumekaa hapa tunasema kweli Mungu ni mkubwa.
Wakati wanatolewa watu, kuna ambao umeshuhudia labda wameumia, umetoka na damu na maji.
Yaani uumiaji wa wale watu wametoka mama wawili, wote ni kidogo watu wazima ila wanene wanene. Sasa fire alivyopiga mbizi kwenye gari ile chini, mafaya kama watatu hivyo, wana nguo zao wamevaa zile. Ndo kwa sisi tunaangalia kama angalia sasa. Sasa fire amevaa gloves zake ameingia kule chini, hajachukua hata muda mwingi. Akatoka na mtu wa kwanza ambaye amechubuka chubuka, mama mnene, mtu mzima. Basi tumekaa tena kama dakika 5 10, wakamtoa mwingine. Nikaona askari wapo, kwa sababu askari walikuwa busy sana hapa, yani kuzuia, unajua raia tena. Kwa askari waligawanyika vizuri tu, wakawa wanafanya kazi zao wanavyojua wao. Kwa hiyo shughuli haikuwa mbaya sana kwa waokoaji na waangalizi wa usalama.
Na ulipotazama kwenye gari ndogo alitolewa watu wangapi?
Kwenye gari ndogo tunaona mimi ni watu wawili kwa macho yangu. Ila mmoja ambaye tumemshuhudia yuko chini, atakuja mtoka kwenye gari gani? Ni mvulana kama lika lenu hivi.
Na kwenye hili lori kulikuwa kuna mtu mmoja
Kwenye lori sasa mtu hatujui, kwa sababu lori hatukuona mtu yoyote. Hatujui dereva naye aliamua kuokoa maisha yake, kajichanganya.
au dereva labda alikimbia?
Sasa ndo hatukujua, kwa sababu yule kijana alokuwa chini wengi wanasema ni dereva ambaye ndo raia walikuwa wanamvua viatu, yani kumpa huduma ya kwanza ile.
Kwa hiyo haijaeleweka kama gari ndogo alikuwa anaendesha ni wale katika wale wa mama au ni
Katika gari ndogo mwendeshaji alikuwa ni mama mmoja, kwa sababu ule mkanda ni mzuri sana, ulimkuwa umemkamata shingo. Yaani malalamiko yote ule mkanda ulikuwa Umelalia shingo, lakini wametoka mzima mpaka mwenyewe akashukuru huyo mmoja wa kwanza kabisa kwamba asanteni, ndo anaingizwa na askari kwenye gari, sijajua ni gari ipi ile, wakapeleka hospitali.
Bana, sasa wewe kama mwananchi una maoni gani hasa katika kuzingatia usalama barabarani? Nini kifanyike, ama pengine hii U-turn labda aliyo katisha hapo ilikuwa labda hairuhusu vizuri, ama kitu gani hasa kifanyike kama mwananchi?
Yani hapa mimi ninachoona elimu wapewe madereva. Yani asilimia kubwa madereva wengi akina mama hawa wana ile kujiamini, lakini bado yani hapa ni elimu tu mimi nilichoona. Elimu bado ndogo kwa madereva na askari wetu hawa kuwaelekeza. Ukiwa kwenye, kwa sababu kitendo kilichotokea hapo kuna zebra kama unavyoona mwandishi, ni zebra hapa na hapa. Sasa ni mwendo gani mpaka unaburuza gari mpaka kule? Kwa hiyo ni madereva hawana nani, yani elimu wapewe kwa kifupi, sio kwamba hawana elimu, lakini elimu izingatiwe, yani wazidi kuzingatia elimu.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo tumesikia shuhuda huyo, na baadaye watu wa usalama watazungumza pia kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika ajali hii. Tafadhali kuwa karibu na Msasa Online, tutakupa update zote kuhusiana na ajali hii, namna ambavyo imekuwa na nini. Hii kutoka pia kwa viongozi ambao wameshuhudia ikiwemo jeshi la polisi. Lakini sasa hivi zoezi la uokoaji na utoaji wa magari haya hapa linaendelea. Fahamu tu kwamba gari ndogo yenyewe ndio imeharibika sana kama ambavyo umeitazama, lakini pia gari kubwa halijaharibika sana ila ndio linaondolewa sasa hivi. Hii ni Msasa Online, tafadhali subscribe, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Nyuma ya kamera na Solo Tanzania, mimi naitwa Godson Mbilinyi. Endelea kuwa nasi Msasa kisasa zaidi.
Ona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naitwa Rose Muhando, naangalia Msasa Online TV.